Haya basi, asante sana. Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe. Anasema, jambo patanisho, mimi ni Jimmy Wanjala na miaka 27, anatoka Kibabii, na anasema ningependa kupatanishwa na babangu mzazi ambaye anaitwa Henry Maloba na miaka 50. Anasema nilikosana na babangu mzazi mwaka wa 2022 baada ya mtoto wa mama wa kambo kunizingizia maneno mengi na kutupiganisha mimi na baba. Mama na baba hawaishi pamoja na walikosana kitambo sana. Kwetu tuko watoto wanne. Kwa hivi sasa mimi niko huku Nairobi kikazi, naye baba ako Kibabii kule Bungoma, na akanipatia namba ya baba pale. Haya, wacha tumpigie Wanjala, ana miaka 27. Tusikie yasemaje.
Babake ana miaka 50.
Pound key.
Kwa hivyo alimzaa akiwa na 23. Okay.
Hiyo ni sawa. Haya, kwa hivyo tunamtafuta Wanjala
Thank you.
ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana na baba. Nasema ndugu yake ambaye ni wa mama wa kambo. Hello Wanjala. Hello.
Hello.
Habari gani?
Nzuri sana.
Uko mahali unaweza ongea vizuri eh?
Niko sawa.
Haya, hebu tupatie maelezo kwa ufupi tu, nini lilitokea kati yako na baba?
Kati yangu na baba, mimi ni first born kwetu. Nilizaliwa tu peke yangu, mama akaenda kwa baba mwingine na baba akaoa mke mwingine. Sasa licha ya kwamba baba ako na mtoto huyo msichana mwenye ananifuata, lakini yeye kila kitu yenye nafanyika ananiambia ati oh, mimi ndiye nimefanya. Oh, kulikuwa hapo mimi msichana tulikuwa tumemake sasa urafiki, alafu baadaye nikampea mimba.
Huyo ni msichana mgani?
Ela msichana tu mwingine, si kwa familia huyo, ni yani alikuwa tu yani jirani tu, lakini si huko.
Okay, ukampachika mimba.
Lakini sasa nini, lakini alikuwa shule pia, mimi nilikuwa shule nilikuwa driving. Sasa huyo mama wa kambo na huyo mtoto wakaungana, alafu wakataka kuniweka ndani.
Mama wa kambo akataka kukuweka ndani.
Yaani anaenda kuambia wakinanga wasichana ati oh, huyo ni driver, mbona amepatiana huyu msichana. Sasa ikakuwa hivyo sasa, ikabidi mimi nikatoroka nikaenda Nairobi. Sasa kukuja Nairobi wakaniwekea, hata saa zingine sijafanya kitu ati mimi nimefanya, naambia baba. Sasa baba naye baba wakimpea hiyo jambo, baba anaanza kunikasirikia. Sasa hata nikimpigia simu baba, nikimusalamia, bora asikie sauti yangu, hataki kuniongelesha.
Okay, kwa hivyo wewe unasema ni nani huyu amekuwa akisambaza habari kuhusu? Ni huyu msichana wa mama wa kambo ama nani? Ama wote wawili?
Wote wawili, msichana na mama wa kambo.
Kwa hivyo ni kama mama wa kambo na familia yake hawakupendi, tuseme hivyo.
Ya, ni hivyo.
Na umeweza kuambia baba haya yote?
Sasa kuambia nani?
Baba.
Baba nikijaribu kumpigia simu baba, bora asikie sauti yangu, hataki kuniongelesha. Sasa ndio nikaamua nikaambia baba huko Nairobi askari, nikamwambia, akaniambia ati wewe rudi tu nyumbani. Sasa kurudi nyumbani ilikuwa mwezi wa 5, wakaniharibu kichwa. Sasa ndio tena nikapona, ndio nikaamua nikakuja Nairobi. Sasa nimeishi
Ukaribiwa, ngoja, ukaribiwa kichwa namna gani? Sijakuelewa.
Waniharibu, nilitoka kazini, nilikuwa nafanya security.
Kwa hivyo ulipigwa.
Hapana, sijui walinitumia mapepo. Sasa hapo ndio nikaharibika.
We Wanjala, unajua najaribu kusikiza history yako, unanipeleka off. Tunaanza vizuri, unanirudisha. Walikuharibu kichwa ati waliweka mapepo. Nani unashuku alikuwekea mapepo ukaribika kichwa?
Huyo mama wa kambo na mtoto wake.
Kwani anatumianga majini?
Sijui sasa hapo, kwa sababu niliharibika kichwa, alafu akaniombea nikapona, alafu nikaamua kurudi Nairobi. Sasa nikafanya kazi, alafu nikasema acha nipigie baba, pengine nilimkosea mahali ya watoto pia wanichukue kama mtoto wao.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kupatana na baba.
Ya
Si mama wa kambo, ni baba, alafu ndio hayo mengine yatafuatilia.
nitaka tu hivyo kwa sababu kuchoa kikao mbali na baba, natakana paka baba muelewane.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute baba eh?
Ya.
Haya, usikate simu. Usikate simu. Story ya huyo ndugu inanikanganya kidogo, lakini wacha tutafute baba tusikie anasemaje ili tuone kama wataweza kupatana. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia mzee Henry Maloba ambaye ni babake huyu kijana ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba mzee Maloba tuweze kumpata kwa simu, kwa sababu kijana anasema shida ni mama wa kambo na msichana wake ama na watoto wake, kama eti wako anapendelea huyu kijana anazingiziwa kila siku kulingana na vile ameeleza.
Hello.
Hello, naongea na mzee Maloba.
Eh?
Naongea na bwana Maloba.
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo eh.
Eh.
Kuna kijana wako ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo
Eh.
na alikuwa naomba kama anaweza kukuomba msamaha kwa sababu hamjazungumza kwa muda mrefu.
Hata atanipigia simu mwenyewe.
Amepitia Radio Jambo kwa sababu anasema vile mlikosana eti ni kama anaogopa kuwasiliana na wewe kwa sababu anapokupigia labda kupati ama labda ushike simu zake. Unanipata bwana Maloba? Hello? Haya, mzee amekata simu. Sijui mzee ni kama
Ai, ni kama hakuelewa hata wamwambia nini
ameelewa, ni vile tu unajua bado ako kwa hiyo hali ya kukasirika.
ya kukasirika na huyu kijana.
Wanjala, hiyo ndio sauti ya mzee.
Yes. Yeah.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Sawa.
Kishikilia kidogo tena. Sababu nimesikia hapo akisema hata hajanipigia simu, lakini kijana kumbuka anasema anapompigia simu ashiki simu zake.
Please enter your password, followed by the pound key.
Okay, huenda pia labda ameshtuka amepigiwa.
Thank you.
Hebu acha tumtafute tena.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Ai,
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Sijui kama hiyo ni network ama ni simu amezima ama namna gani, lakini wacha nijaribu tena ili tuone kama ni network ama ni simu, lakini vile amezungumza waweza kutell kwamba mzee bado
Please enter your password. Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
amekasirika.
Huyu amezima Gidi.
Amezima simu eh?
Tukubali.
Amezima simu. Okay, Wanjala, inaonekana ulikasirisha au babako sana eh?
Yes. Hapana, hata baba hatukugombana, ni licha tu ya hao mama na watoto wake au watoto wake watatu.
Wako na watoto watatu mama wa kambo au ni madada zako na mandugu zako eh?
Ndugu yangu ni mmoja, alafu mama ni wasichana ni wawili.
Oh, wasichana ni wawili.
Lakini sasa mimi kwangu mimi huwa namwambia tu asome tu kitabu ya Samueli mstari wa 17 alafu kwanza kwenyewe mpaka 8, kwa sababu David walipigana, David alipigana vita alafu akashinda. Lakini sasa mimi sina maneno mabaya kwake.
Atunamwambia nani na nani walipigana?
Nasema
Eh.
mimi kwangu tu, yani huwa nasoma kitabu Bible ya Samueli 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Sasa mimi kwangu Gidi, mimi sina makosa kwake.
Ya, lakini mimi naomba msamaha kama niliwakosea, kama hawanipendi waseme tu hawanipendi, alafu mimi mwenyewe Mungu atanilinda.
Au kurushia babako cheche za maneno ama mama wa kambo cheche za maneno ama matusi na mambo kama hayo?
Mimi sijai sema kitu yoyote, hao wenyewe sijui licha, kwa sababu ukianza mwanzo mimi kusoma nimesomea kwa wachomba, kwa sababu baba nikienda kumuulizia pesa anasema enda kwa wachomba wako wakufunze. Sasa hapo ndio nimeona nikifika kwa umri sasa nikaoa bibi, hata niko na watoto saizi wawili.
Unapotea potea, simu yako inapotea. Wanjala, simu yako inapotea, sijui umeenda wapi.
Hapana, niko tu sawa.
Kwa vile
Nasema sasa saizi niko na familia, lakini nataka ninyenyekee kwa sababu baba mzazi saizi 3 years bila kuongea. Sasa ndio shida, nilikuwa nataka nijifunze kwa sababu kama nilimkosea nisamehe.
Okay, miaka 3 baadaye. Okay, na hii familia yako uko nayo wapi? Hapa Nairobi eh?
Niko na hao Nairobi.
Na mamako mzazi huwa unaongea naye?
Mama mzazi huwa tunaongea na yeye, hata baba saizi, baba nikimtumia pesa anasirudisha.
Ah.
Baba mgani?
Babangu sasa nimempigia kama aongee.
Okay, inaonekana Wanjala simu yake pia ina tatizo, lakini ana maneno mengi ambaye kila mara analeta story mpya. Unaona sasa hivi pia ameleta story nyingine mpya.
Ati akituma M-Pesa inarudishwa.
Kuna mambo mengi nimekuwa nikifuatilia historia yake. Kwa hivyo huende ikawa kuna kitu ilitokea kati yake na babake, na baba ndiye labda anaweza zungumza. Lakini baba vile tumemtafuta mara ya kwanza amezungumza kidogo, alafu kisha baadaye ni kama simu yake amezima pale. Simu ya Wanjala pia naona imekatika pale. Kwa hivyo nafikiri kwamba badala ya kusumbuana back and forth, na tunajua tuweze pata baba, tupatie na jambo aweze kutoa ushauri kwa huyu kijana, kwa sababu kumbuka ametoka kwa familia ambaye yeye ndiye kijana pale, hata ingawa mama wa kambo na kijana mwingine, alafu mamake aliachana na babake. Kwa hivyo anahisi ni kama ile familia ya sasa ya mama wa kambo ni kama inamtenga ama inamuonea sana. Sijui kama ukifuatilia vile amezungumza hayo maneno huende kawa ni ya kweli ama yeye mwenyewe ndio labda alianza rebellion akiwa pale. Kumbuka pia ametueleza kwamba alipachika msichana wa high school mimba pale, na yeye ilimletea utata na akatoroka akakuja Nairobi. Ikiwa umefuatilia hiyo patanisho na ungependa kutoa ushauri, ungependa kusema nini? Na pia ikiwa umepitia masaibu kama hayo ambapo unajipata kwamba unajiona ni kama uko foreigner kwa boma lenu ama kwa familia yenu, kwa sababu labda mamako alienda akaolewa kwingine, wewe umebaki pale, mzee babako mzazi ameoa mwanamke mwingine, na huyo mwanamke hakutambui, hataki kukutambua kama mmoja wa ile familia. Kwa hivyo unajipata uko kwa njia panda. Babako pia ndio huyo anaegemea upande wa huyu mama wa kambo. Wewe mama yako alienda kwingine, akaolewa kwingine, mara unaambiwa aende usome ujombani, kwa mama yako kule na mambo kama hayo.
Akaolewa.
Ikiwa umepitia masaibu kama hayo na ungependa kupatia kijana ushauri, tafadhali tupigie simu baada ya habari za saa 3 ili tuweze kuzungumza. Namba ya simu ni 020 44 45 975.